Bila shaka utakuwa unaumwa wewe.
BUNUWAZI, naomba unisaidie unipeleke hata hospitali.
Upo sahihi kabisa wewe. Unahitaji nikupeleke hospitali ili upone,
Ndio.
ili uendelee kusurvive. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja wewe. Watu huwa wanashindwa kuelewa tu. Wewe unatakiwa ufe. Kwa sababu hata jinsi ninavyofahamu, kama angelitokea mtu akakukuta tumboni wewe, akakwambia leo hii unatakiwa uzaliwe, wewe usingekubali wewe. Ungeona kama unakuja kuteseka katika hii dunia. Leo umefika katika hii dunia, hutamani kufa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja wewe. Kama ulivyochelewa kuzaliwa, ukakuta watu wanamiliki majumba, wanamiliki magari, ndivyo hivyo hivyo unavyochelewa kufa. Utakuta watu tayari wanamiliki mapepo. Utakuta wanamiliki mapepo huko, wana maisha yao kule. Wewe utakwenda kuwa mfanyakazi. Kama unakataa kufa leo, unahitaji nani afe? Nani afe ili wewe ubaki? Unavyochelewa chelewa kufa hivi, utakuta wenzio wanamiliki magari kule, majumba. Wewe unatakiwa ufe ili ukawe mwenyeji kule. Hapo nafikiri utakuwa umenielewa sasa. Nafikiri utakuwa umenielewa. Hapo utakuwa umenielewa. Lakini kibaya zaidi ni pale utakapokufa wakati hujatenda mema. Wewe lazima uende ukachomwe moto. Lazima ukachomwe moto. Pepo ya nani utakwenda kukaa wewe hali ya kuwa maovu tunayajua? Wewe ulikuwa ni mkabaji wewe. Mzinzi unatambulika. Leo unataka ufe ukae kwenye pepo ya nani? Shenzi kabisa. Pumbavu. Wewe lazima ukachome moto. Kubali kufa uone.